Lompata mimi simwachi, ananipa mimi ninachotaka, ana sura, ana shepu, ana nyashi.
Rahma mdogo wangu, tumepoteza baba na mama, tuko hawa wawili. Ningetegemea ungeweza kuishi maisha mazuri ambayo yatatufurahisha kwenye maisha yetu. Upande wa mwanaume, ungetafuta mwanaume ambaye ana pesa aweze kutubeba kwenye maisha yetu. Kumbuka sisi ni maskini, hatujaachiwa gari, hatujaachiwa nyumba, tunahangaika sisi wawili. Unaenda kutembea na muuni, hana chochote, mpaka akabe ndo apate pesa. Kitu gani ambacho unafikiria kwenye maisha yako? Hem, jitambue basi kichwa chako, uweze kuweka kichwa vizuri basi uweze kujitambua kwenye maisha yako.
Uzuri si hadisiwi nayaona, haya hapa nayaona, mabaya yako kwa macho yangu nayaona.
Sioni kama ni sahihi ambao unavyofanya, sioni kama ni vizuri unavyofanya. Huwezi kupata chochote kwa ule muuni ambacho unakifanya. Tafuta mwanaume ambaye atakuridhisha kwenye maisha yako, ataweza kufanya chochote unachokitaka, sio vile ambavyo unavyofanya.
Yaani mimi nadhani kaka wewe ndio hujanielewa mimi. Hivi unajua mimi nimepangilia mistari ya aina gani kwenye maisha yangu? Kwanza nikupe taarifa. Mimi ule muuni sio kwamba ni mwanaume wa maisha yangu wala sio mwanaume wa ndoto zangu. Nipo naye kwa sababu. Kaka mimi sikufichi. Na wabwana hao watatu. Yule muuni unayemuona na Shalo na nina baba Paroko. Si unaelewa? Muuni kwa sababu kama unavyonijua dada yako, mambo ya pambe muda wote, ni baruza kwenye mashughuli ya watu. Muda mwingine unaenda kwenye shughuli hadi saa 7 saa 8 za usiku. Nani atanitetea kama sio muuni? Pili, Shalo wangu popote sehemu ya kujidai. Yaani sema kuonekana unavimba, unaonekana kama unatembea na mtu wa maana mwenye pesa zake, ndio maana kuwa na bwana Shalo. Na baba Paroko ndo msuzo wa moyo wangu. Yaani nikichefukwa huko yule ndo ananituliza. Maana pale ndo kuna hela. Kwa kaka kama unataka mwanaume mwenye hela, baba Paroko yupo. Kama unataka mwanaume mwenye mivimbo, aonekane shemeji yako ana hela, Sharobaro wangu yupo. Na ukikabwa, shemeji yako Muni yupo.
Mimi kwake yeye kumwacha sizani, eno wangu mwandani.
Nimekusikia watu walizozungumza hapo, pia nimeelewa kitu gani unamaanisha, ila umeona yule muuni, hata siku hii sijawahi kumfagilia hata siku moja. Simuelewi kwa chochote, kwa sababu najua siwezi kupata.
Oe boy, unaongea mbuli gani hapo? Oa mama mtu, sikia. Unajua mimi nimejaa na kichupa. Yaani hapa penyewe nimetoka huko sielewi yani. Afu nimekumind wewe. Nimekumind. Au mnasemaje wanangu?
Oa baridi tunasebenza.
Nimekumind. Oa mama mtu, inuka basi mama mtu. Sinaongea na wewe, inuka basi tuondoke mama mtu. Ah. Inuka kakako nini? Tuondoke. Tuondoke nimesema. Tuondoke. Ha!
Kweli wabaya watu. Si ulisema huwezi kumrudia muuni tena?
Hapo kwenye nini? Shega, sema shega.
Shega. Wewe nini? Hauna kitu wewe.
Mbichi boy vipi? Yaani hapa katulia mimi ngajua hata ana vidusu anavyoongea tantalila zake.
Achana naye tu.
Oa siku nyingine wewe.
Oya, achana naye tuondoke.
Wewe mambo tuondoke.
Mimi kwake yeye kumwacha sizani, eno wangu mwandani nilomweka ndani. Huyo penzi lake zito ananipatia, nachagua mimi kujumlisha makutoa. Mama kanipatia, bwana kanijulia, mpaka washikaji wanasema najisikia yani noma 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 noma.
Mpenzi wangu, mimi nimekuita hapa kutokana na kwamba na skendo zinaendelea mtaani. Nikaona ni bora nikuite tu tuwekane wazi. Na kama unavyojua mimi ni mtumishi wa kanisa. Ninaaminiwa na watu wengi. Watu wananifuata nyuma kusikiliza injili ya Bwana ni wengi sana. Na skendo zako nilizopata mtaani sio nzuri. Nimepata taarifa kwamba unatembea na muhuni, unatembea na mvuta bangi, unatembea na mtu ambaye hafai katika jamii. Unanivunjia heshima mimi. Kila ninapopitwa na watu wananiambia skendo zako wewe, taarifa zako. Unaniharibia jina, unanichafulia jina. Nimekuta wewe hapa kama mke wangu mtarajiwa. Nafikiri utanisikia kama ni mtu mwenye uelewa mzuri. Of course, linda heshima yangu pia linda heshima yako. Isitoshe wewe ni muhuni. Hawezi kukupa chochote kile. Hawezi kukuoa wewe. Hawezi kufikisha popote unapotaka wewe, bali atakuchezea, atakuacha. Ongea na mimi mtu wa Bwana. Tunaenda kanisani, tunafanya maisha yetu vizuri, tukimjua Mungu, tukimwabudu. Pia tuishi katika imani ya Bwana na imani tutafanikiwa, lakini sio kuwa na wahuni.
Hivi wewe ni mtumishi wa kanisa ama ni mtumishi wa watu? Eh? Mimi si ni mchumba wako ama kwa namna nyingine ni mke wako mtarajiwa? Alafu kuhusu hizo stories sijui za mimi natembea na muhuni sijui nini na nini. Hivi unajua kwamba binadamu hawa hawa hawapendi mtu afanikiwe? Eh? Kwa lazima tu maneno yatakuwa mengi. Alafu mimi niache kutoka na mtu wa Mungu kama wewe, mtumishi wa Bwana unayeaminika kanisani, nikatoke na muhuni, itanisaidia nini? Acha story bwana. Mimi nakupenda wewe kwa wangu. Wasiwasi wako tu. Sina hata muhuni mimi. Au hawataki mimi niwe niolewe na mama wa kanisa. Wakati mimi nishajiandaa kuwa mtumishi wa Bwana. Kama jinsi unavyoniambia hizo story tu mpenzi wangu. Sasa mimi muhuni wa nini? Wakati wewe mume wangu mtarajiwa upo. Na mimi nataka niwe mtumishi wa Bwana.
Noma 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 noma.
Mambo mchumba.
Tulia wewe.
Noma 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 noma.
Nilompata mimi simwachi, ananipa mimi ninachotaka, ana sura, ana shepu, ana nyashi, akizungusha mimi nampata.
Wanazingua sana. Halo? Vipi? Mbona muda mrefu sana unanicholesha, nimefika mtaani kwenu afu sielewi hapa nimeganda yani. Nusu saa zima kweli? Ah? Uongo bwana, we mwenyewe unajua kabisa mimi mtaani kwenu unajulikana kila sehemu, ngoma zinatembea TikTok, Insta, YouTube kote. Fi mapenzi wanajua kabisa, wananijua. Unataka tena vidole vingi nini? Eh? Sio kweli bwana. Hadi pleti zangu zinapauka.
Hayapo kwa maisha.
Kwa maisha gani? Mtaa nyuma. Sogea basi ili na mimi nikuone basi, na wewe unaelewa tena nimemiss vitu vyako. Ndio hivyo. Vitu vimenikaba koo mama yangu, ndio maana unaona nimekufuata hadi huku. Nakuja basi hapo.
Aya, aya. Yuko njiani anakuja.
Yaani wewe, kwa hiyo mimi naenda nazagamua, nafanya mazingira nini na nini, naenda napiga ngeta, kumbe wewe upo na vibwana vyako alafu unachukulia poa. Nataka nimfanyie kitu ambacho hajawahi kufanyiwa katika maisha, yani katika maisha yake. Sitaki kuchezewa mimi.
Sasa si utaenda jela mpenzi wangu.
Nitaenda jela nini? Bora niende. Wewe. Sitaki mimi kunifanya mimi nitakuja kupata kesi hiyo. Ama
Sasa mimi nitavimbana nani na wakati una sura ngumu?
unanitia hasira ujue, yani mimi naenda nazagamua napiga vinanu vitambo huko, kumbe wewe babake. Mimi nataka aje.
Nilompata mimi simwachi, ananipa mimi ninachotaka, ana sura, ana shepu, ana nyashi, akizungusha mimi namfata. Kibogoyo nimepata mswaki muda wote, heti ulikuwa wapi? Somchaga sompale, mambo yake ya Mungu.
Noma, noma,
Nilompata mimi simwachi.
Hivi kakaangu, maisha gani unachagua? Eh, utaishi hivi mpaka lini? Kwani usiweka vijana wenzako, badilika. Aya, ona umeenda umekaa jela huko. Kuna mtu alikuja kukutoa zaidi yangu? Eh? Umeona jua 600,000 nimetolea wapi mpaka nimekuja kukutoa? Sina kazi mimi dada yako, nipo tu hapa. Lakini nimetafuta hela nimekuja kukutoa mdogo wangu. Badilika, tafuta kazi, fanya. Usiwe hivyo mpaka lini? Maisha gani unaishi kwa hofu, uishi kwa amani muda wote ugomvi? Eh? Aya, shukuru Mungu mtoto wetu mzima kidogo anaendelea. Angekufa, angepata na chochote. Unadhani ungekuwepo wapi sasa hivi?
noma, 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 noma,
Dada, najuta sana kwa hili nililofanya. Yaani hadi najiona sijui niseme vipi dada yangu, kwa sababu wewe umenitoa jela, nilikuwa jela nimekaa sana tuko jela, ila ndo ukaforce ukaja ukanitoa. Yaani najuta sana, najuta sana kufanya hiki kitu nilichokifanya. Dada yangu, naomba unisamehe. Nakuomba, naomba unisamehe.
Sawa, usijali.
Nimekosea dada yangu.
Badilika. Maneno yako naomba yawe ya kweli. Isije kutoka siku nyingine nikasikia chochote. Unasikia kakaangu? Watu hawaishi hivyo.
Najuta.
Leo mtoto wako angekutwa na lolote, unadhani ungekuwa wapi?
Dada yangu, ujue mengi sana nimefanya, mengi sana nimekaba watu. Wewe mwenyewe unakumbuka ile kesi ile nilimpiga mtu nani bisu la nani la shingo kule, nusu ya kumuua, ila wewe dadangu ukanisave. Yaani makesi kibao dadangu umenisave. Najuta sana, najuta sana kufanya hiki kitendo dadangu. Naomba tu nisamee mdogo wako, sitorudia tena. Yaani nitajirekebisha, nitakuwa kijana kama vijana wengine. Yaani nitaacha kukaba, nitaacha wizi, yani vitu kibao ambavyo vya ovyo mimi ambavyo navifanya nitaviacha dada yangu. Na yule mwanamke yule mimi naachana naye. Simtaki tena, yani simtaki tena simtaki tena. Dada yangu, sitokuja kurudia tena. Yule mwanamke yule simtaki tena, nafanya mambo yangu dada yangu. Nijirekebishe.